Ameandika George Ambangile, mmoja wa wachambuzi wa mpira wa miguu hapa nchini, kuhusiana na mchezo wa Young Africans na MC Alger uliochezwa hapo jana na kumalizika kwa suluhu ya bila kufungana, huku Yanga akiondolewa katika hatua ya makundi ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ameandika, kwa mtazamo wangu wa kimbinu na mahitaji ya kila timu, MC Alger ilikuwa timu bora uwanjani kwa mipango yao na mahitaji yao. Walihitaji sare na jinsi ya kuipata waliamua. Anasema moja, haina haja ya kukabia juu, waache mabeki wawili wakati wa Yanga na kiungo wao wa chini wakiwa na mpira, lakini wakose options za kupasia ndani zaidi, wapasie pembeni zaidi. Namba mbili, hakikisha mita 25 za mwisho wachezaji wa Yanga wapati muda na nafasi ya kupiga mara kwa mara. Huwezi kuzuia zote, lakini punguza, na walifanikiwa. Namba tatu, box defending, mipira ya cross inapaswa kuokolewa na itokee ndani ya penalty box. Punguza kasi ya mchezo ukiwa na umiliki wa mpira wenyewe. MC Alger baada ya hapo ni kama wakawaambia Yanga, haya sasa, huu ndio mpira wetu, tufungeni kama mnaweza, na pia pigeni mbali kumfunga kipa wetu, kwa sababu hawakuwa na dhamira kuu ya kwenda kwa Yanga kutafuta goli. Yanga kaweka alama ya kuuliza. Unaangalia mchezo na unajiuliza goli linatokea wapi? Leo wamecheza kwa intensity ya kiwango cha chini. Moja, umakini wa passing upo chini. Mbili, wachezaji wengi wanataka mpira miguuni badala ya kufanya runs. Tatu, fullbacks kwenye crossing daraja la chini sana. Nne, wakipoteza mpira wanachelewa kuweka pressure kwenye mpira wa haraka kiasi kwamba MC Alger wanapata fursa ya kutoka. Alafu kuna hili ambalo ndilo nilikuwa naona kubwa sana. Wachezaji wa Yanga walikuwa wanacheza kana kwamba hawana ideas nini wanatakiwa kufanya wakiwa na mpira. Ni kama vile ilikuwa inasubiriwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kufanya jambo. Note moja, MC Alger waliwa control Yanga maeneo ambayo walikuwa wamechagua kwa control. Mbili, fullbacks ni moja ya silaha nzuri kwenye ushambuliaji, na leo Yanga fullbacks wake hawakuwa kwenye kiwango sahihi. Tatu, wale walinzi wanne wa MC Alger wanaonekana walijiandaa kabisa kwa aina hii ya mchezo. Nne, kiufupi Yanga leo wamepata kile ambacho wamestahili kupata, yani sare kulingana na performance yao ilivyokuwa. Tano, MC Alger wakiamua kukwaza wanakwaza kweli, na ule utaratibu wao wa kujiangusha na kupoteza muda. Full time Yanga 0 MC Alger 0. Bali na Ambangile ameandika pia Jemedari Saidi katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na mchezo wa MC Alger na Yanga hapo jana uliomalizika kwa suluhu ya bila kufungana, huku ukimpatia nafasi MC Alger ya kuendelea na mashindano katika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Amesema hesabu zimekataa dadeki zao Waarabu. Wananga wana timu nzuri, wamecheza game kikubwa sana kimkakati na kwa malengo. Wenyewe pia walikuwa na hisabati, walikuja na calculator wakitaka alama moja tu na wameipata. Wamejilinda vizuri sana, wakifanya mashambulizi machache, wakijua nguvu yao ni ulinzi na watasalimika kama wasingeruhusu bao. Hawakuwa na haja ya kumiliki sana boli kwa kuwa haikuwa kwenye mkakati wao. NB, niliwahi kusikia kiongozi mmoja wa Gongowaza akisema timu zote za Tanzania zitatolewa na itabaki Yanga. Leo zote zimetoka, imebaki mnyama. Vijana kuweni na kiasi, ameandika Jemedari Saidi. Na hiyo ndiyo mitazamo ya wachambuzi hawa wakubwa wa mpira wa miguu nchini, Jemedari Saidi na George Ambangile, kuhusiana na mchezo wa jana kati ya MC Alger na Yanga Sports Club uliomalizika kwa suluhu ya bila kufungana, Yanga akitolewa katika michuano ya CAF. Jina langu ni Arnold Kailembo, hii ni TNTV. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.